Wanachama wa Yanga kutokana na matawi, nafikiri imani yangu itanipa tutafika mbali sana, kuanzia klabu bingwa mpaka ligi, na imani utapigwa mpira mrefu mrefu, kwa sababu tumecheza mpira, dabi yetu imeonekana na tumepiga mpira mrefu, hatukufunga hata mechi moja. Kufunga kwetu sisi draw, na hata hivyo watu walikamia tufungwe, lakini wenyewe wamepigwa chali kama alivyopigwa chali chura. Kwa lilivyo wamelala chura cha mbwa juu kwa juu, matako yote juu. Kwa lilivyo na imani tutakwenda vizuri, haina wasiwasi yote Yanga Afrika.
Yes, rais mpya lakini pia viongozi wa ngazi za juu wapya, nadhani msimu ujao itakuwaje?
Msimu ujao uko vizuri kwa sababu si tutateleza tu kama tulivyoteleza mwaka huu, kwa sababu mwaka huu 2032 33 sijui 2022 utakuja kukuta hatukufungwa.
2022.
Sasa hivi raundi wakati wachezaji washakuwa na combination nzuri ya uelewano, unafikiri sisi tutafungwa kipumbavu? Hatufungwi kwa sababu timu, kocha tunaye, kocha mzuri, ana uwezo wa kuicredit timu ikakaa vizuri na itakaa vizuri sana, muelewano utakuwa mzuri sana wa hali ya juu, na imani tutafanya vizuri tu bila wasiwasi yote.
Kiu ya mashabiki wa Yanga ni kuiona Yanga ikifanya vizuri kimataifa. Kwa wachezaji wanaosajiliwa na uongozi mpya ambao kwenda kuiongoza Yanga, unadhani msimu ujao kimataifa mtafanya kweli?
Huo msimu ujao siwezi kuelezea sasa hivi. Naelezea msimu wa sasa hivi. Ligi tutafanya vizuri mpaka msimu huu katika klabu bingwa tutafanya vizuri, kwa sababu wachezaji watakuwa info, wanakuwa na kuelewana na wenzao. Unavyosema kama mwaka wa kesho timu ndio itakuwa inazidi power wakati kama Harris kamati yake wakikaa vizuri wanaelewana, hamna shida, na imani mpira utakwenda vizuri sana kuliko mwaka huu. Mwaka unaofuata utakwenda vizuri sana zaidi.
Mzee Mpili, Morrison amerudi sasa Yanga, unazungumzia?
Mimi sizungumzia habari ya Morrison. Morrison sio kazi yangu. Hiyo kazi ya Harris Engineer, umeamua wenyewe kumtia pale. Siwezi kuona mbaya kwa sababu namjua Morrison ni mchezaji mzuri. Ila Morrison ana madudu yake tu ya kama yanampanda panda kichwani, anajijua mwenyewe. Lakini mchezaji anapiga mpira, atatusaidia sana. Walilivyo sina wasiwasi naye Morrison.
Na mmekuwa mnatepeta kimataifa, unadhani Morrison atawasaidia?
Tutepeti kwa sababu ninavyokuambia timu ile sio timu hii ya mwaka huu. Hii timu iko timu vizuri. Mwaka juzi timu haikuwa vizuri kama mwaka huu. Mwaka huu tumecheza mpira hatujafungwa hata mechi moja. Hao waliokuwa wanajiita wao wa kimataifa wamepigwa mechi tatu, wewe unaambiaje? Mpaka dakika nimewazidi pointi 13. 13 ndio, 14. Kwa lilivyo nafikiri mimi niko juu zaidi kikana kimpira hapa kiligi ya Tanzania. Lakini sasa ndio nataka niangalie ngoma yangu itakwendaje kimataifa. Je, ngoma yangu ikikaa vizuri katika mtandao wangu ninavyopanga na watu wangu wanaofanya kazi, wanafikiri nitafikia hatua gani? Na imani nitafika juu zaidi watu niliokuwepo nao. Mimi ndio Mzee Mpili babangu, na watu wachafu. Mimi ndio na watu wachafu, wachafu sana wanaendesha mpira, sio watu wa kawaida hao. Hao watu nawajua mimi mwenyewe Mzee Mpili.
Katika viongozi wanaochaguliwa leo watu wako ni kina nani pale?
Hapo siwezi kuwakariri kwa leo. Siwezi kuwakariri, siwezi kuongopa kwa sababu bado kula inachambuliwa, nani aliyopita, nani asiyopita. Manake walikuwa watu 17 katika wajumbe. Sasa hao siwezi kuwatambua kwa jua leo wote. Hata yule mwenyekiti msaidizi sijajua nani atakuwepo kwa sababu walikuwa wawili. Siwezi kutafakuri huyu fulani tukapita. Mimi siwezi kujua mpaka zihesabiwe kula, ziwe improve, nani aliyomshinda mwenzie, nani aliyomshinda mwenzie, itaeleweka. Lakini ya engineer hakuna mpinzani. Engineer amepita kama alivyopita Manji mwaka wa miaka mitatu sio chukua ubingwa eti. Hakuwa na mpinzani. Kwa hivyo najua kwa engineer zitajaa kula nyingi sana, hazina idadi. Kwa lilivyo hilo swala kwangu mimi tena lishapita.
Mzee Mpili mnyama kajipanga, huoni kama anaweza kupindua meza?
Hana uwezo huo nyama, usizungumzie nyama. Tafadhali ungezungumzia Azam. Pale yenyewe kuna timu ya kutubabaisha sisi pale Simba. Hamna. Simba mpira unachezwa mid ground upande wa viongozi. Sio kusemekana unachezwa mpira na timu. Viongozi ndio wako table. Mimi nilikuwa nawaambia viongozi wa Yanga mkae mnaelewana. Naona wenzenu Simba wanavyokwenda, wanakwenda kimaelewano. Kama mnaelewana mpira utakwenda. Leo tumekaa vizuri, mpira umeenda. Msola nilimwona juzi nikamwambia, unaona Msola mpira ulivyokaa vizuri, nini tatizo? Wewe ndio ulikuwa unafanya mambo yasiyokuwa na misingi. Wanachama unawaita unapoharibikiwa, mnatengeneza mpira. Leo kitu kimoja, angalia dabi imekwenda. Msola mwenyewe kakubali, kweli mzee Mpili maneno yako.
Kwa Mzee Mpili leo unarudi Ikwiriri ukiwa roho kwatu kabisa.
Haina shida kwa sababu najua uchaguzi umeisha salama, bado tunasikiliza matokeo, nani kapita. Manake kugumu kote katika baraza la wale wanaokuja kushirikiana na rais. Ndio hilo bado sijalijua. Lakini tunawataka kama ndio umepita, mimi na imani mpira utakuwa dabi nzito.
Ongea na wanaokutazama hapa, mashabiki wa Simba ambao Wanakutazama.
Siongei na mashabiki wa Simba. Mimi naongea na watu wa Yanga na naongea na radio, siongei na mashabiki wa Simba. Sina dabi hiyo ya kushindana na watu wa Simba mimi. Mimi dabi yangu naongea na Yanga Afrika, naongea na wanachama wangu wa Yanga Afrika, nawaambia wawe na imani nzuri na matawi yashikamane, tufanye kazi. Siwezi kusema mimi niongee na Simba, naongea na matawi yangu mpaka ya mikoani, sehemu zote za Tanzania nzima, waliokuwa wananchi, tushughulike mpira Yanga, tuwe kitu kimoja. Sasa hivi dunia ya leo mpira ndio umepanda chati katika ulimwengu. Tufanye kazi, tuitazame Yanga yetu itafikia hatua gani katika milolongo ya kimichezo. Nimeisha.
Imeisha hiyo mzee Mpili.
Kwanza unajua zamani hizi klabu za Simba na Yanga, sio Yanga tu, zilikuwa zinaongozwa na wale wanaitwa wapiganaji. Ha, huyu mpiganaji sana. Lakini tumeshaondoka kwenye hiyo level. Wapiganaji sio same tena hivi. Tunataka watu weledi, watu wasomi, watu wenye exposure, watu ambao wanaweza kuthubutu. Hersi ni sehemu ya watu wenye sifa hizo. Kwa hiyo tulichokiangalia zaidi ni kwamba kwanza Hersi ni mwana Yanga mwenzetu, lakini ni msomi, ni mtu ambaye amefanya kwa vitendo kabla ya kuomba nafasi za kiuongozi. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona sifa hizo zote ambazo watu wanaweza kumtafuta mtu timamu kuongoza klabu yao, yeye alikuwa nazo. Yeah.
Kabla siku ya leo kufika hapa kwenye uchaguzi, watu walikuwa wamemuona yuko peke yake kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais, na wengi walikuwa wanahisi kabisa kabisa Engineer Hersi anaenda kuwa rais. Hii unaizungumziaje? Wapo ambao wanaona kama labda kwenye mchakato ule kuna vitu ambavyo vilifanyika fanyika akapitishwa mwenyewe.
Hapana, huu kwanza walioomba nafasi walikuwa ni wawili tu, yeye na mwenyekiti aliyemaliza muda wake. Lakini huu mkutano uliouona humu ndani leo, hata kama Hersi yuko peke yake, ulikuwa na uwezo wa kumkataa yeye kuwa rais wa klabu ya Yanga. Lakini kila mmoja ameona vitu vilikuwa live kwamba mkutano mzima umekubali Hersi awe rais wa klabu hii. Kwa hiyo hakuna mtu aliyempendelea na hakuna mtu alizuiwa kugombea kwa sababu mchakato ulitangazwa na ulikuwa wazi. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekatwa, hata Msola hajakatwa. Ni yeye mwenyewe tu alipojipima akaona hapana, mimi tena siwezi kuendelea, akambariki kijana aendelee, lakini hakuna kitu chochote kilichotokea nje hapo.
Labda tukitoka hapo sasa kwenye uchaguzi ambao umefanyika leo, tuje hapa. Mtani wako jana alisema kwamba leo atakuja kuisimamisha nchi na Afrika. Lakini Yanga pia leo walikuwa na tukio lao, wakasema leo tunakuja kuisimamisha nchi. Katika haya matukio mawili, ipi imesimamisha nchi?
Nafikiri unapozungumzia Yanga kwanza unazungumzia kitu kikubwa sana. Huwezi kufananisha na hawa watu. Hao walisema watasimamisha nchi. Wamemtangaza mchezaji kutoka Mbeya Kwanza. Sidhani kama hata milioni 3 zimefika za kumsajili. Ni tofauti na klabu ya Yanga. Yanga ikifanya jambo lolote lazima lianze hilo ndipo mengine yaje. Yanga inapokuwa mahali kila mtu kwenye nchi anajua Yanga ipo. Sasa unaweza kusimamisha nchi kwa kumtambulisha Kiombo. Kesho wanasema watasimamisha Afrika kwa kumtambulisha Kichuya. Hapana, klabu ya Yanga ni kubwa sana. Sisi tunachokiamini ni kwamba Simba ana uwezo wa kugombea wachezaji na hizi timu kama Singida United nani, sio Yanga Afrika. Yanga Afrika ni kitu kingine. Yanga Afrika ni anga jingine, usifananishe na hivi vitu vya kawaida kawaida. Kwa hiyo mimi niseme kwamba au sisi sio saizi yetu. Ndio maana hata ukiangalia upana wa kikosi chetu, sisi tuna wachezaji wamevaa medali za kafu, wakina Juma Shabani wamevaa, tunamleta Aziz Ki amecheza duniani huko Ulaya, kacheza Spain, tunamleta kiungo kutoka Newcastle United. Hii Yanga hii wewe unaiwezaje? Yaani hata kama mwalimu angekuwa Mwakalebela, Yanga hii sisi tunashinda tu. Yanga hii tunashinda.
Engineer amekuwa ni mwakilishi wa GSM ndani ya Yanga na ndiye anaenda kuwa rais wa klabu ya Yanga bila shaka. Hauhisi wakati wa mgawanyo wa zile asilimia 49 kunaweza kuwa na namna fulani ya favor kwa GSM?
Kwanza Watanzania wanatakiwa waelewe kwamba GSM hajawahi kuwekeza Yanga, sio mwekezaji wa Yanga. GSM ni mfadhili tu wa Yanga. Huyu Abbas Tarimba uliyemwona leo hapo kwenye mkutano ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa klabu ya Yanga, ni kiongozi wa Yanga na ndiye mkurugenzi wa SportPesa na ndiye anadhamini Simba na Yanga. Hapo hawakuwahi kupaona. Kwa sisi GSM sio mwekezaji wetu wala hajawekeza, ni mdhamini tu, ni mfadhili ambaye anatufadhili kwa sababu yeye mwenyewe ni Yanga garagara. Sasa yakija hayo mambo mengine huko mbele, hata kwenye ule mgawanyo wa zile hisa 49 hatochukua peke yake kama atafikiria kuwekeza. Wako zaidi ya watu watatu kwa namna ambavyo serikali imeweka utaratibu. Kwa hiyo sioni mahali ambapo wanaweza hawa watu wakakutana. Sioni mahali hapo.
Bernard Morrison ni mchezaji ambaye amekuwa na matukio kidogo ambayo hayaendani na nidhamu, na tunaamini kocha wa Yanga Nasreddine Nabi ni muumini mkubwa wa nidhamu. Unahisi wanaweza kufanya kazi ikaenda sawa?
Ferguson alikuwa na wachezaji kama Wayne Rooney ambaye hana nidhamu kabisa, Eric Cantona na kutajia watu hao. Lakini walikuwa wanacheza. Unajua sisi hatufungui kituo cha malezi ya watoto. Hii ni klabu ya mpira. Morrison ndani ya uwanja anakupa matokeo. Sisi tunataka matokeo. Mambo ya nje ya uwanja kuna watu watashughulika nayo. Ndio maana kuna management kwenye klabu.